Sana. Yaani leo ndo namvulia kofia Juma Mgunda, nampa saluti Juma Mgunda. Sababu Mgunda ni kocha sana, kwa sababu ametupa changamoto ya mwisho wa mwaka, na kweli hii ni changamoto yenyewe ambayo hatujawahi kupata tokea ligi imeanza mpaka leo mwisho wa mashindano kabisa. Ametupa changamoto nzito sana Juma Mgunda na Coast. Kiukweli tumemaliza huu mchezo tukiwa tumechoka sana sana. Yeah.
Dakika za mwanzoni kabisa waliweza kufunga goli ikasawazisha, jambo likaendelea hivyo hivyo mpaka mwishoni kwenye dakika za 120. Hatimaye Dennis Nkane anarejea na anawasawazishia. Kwanza tuzungumzie fighting spirit ya wachezaji siku ya leo.
Wachezaji wako vile vile. Wachezaji wamepambana, japokuwa hapa katikati sherehe zilituharibu kidogo. Tulifanya sherehe kubwa. Hii ndo inawakumbusha kwamba TFF na bodi ya ligi wajue kama fainali ya kombe la FA lisichezwe mwishoni mwa ligi, lichezwe kabla ligi haijaisha. Kama hivyo sasa tumefanya sherehe alafu bado tuna mchezo wa ushindani kama huu. Hii imetutoa mchezoni kidogo. Na Coast wametumia mapungufu yetu. Wameweza kutupa challenge. Kiukweli wametufanya tumechoka sana. Mimi nitatumia sana hilo neno tumechoka.
Nadhani mlikuwa na madhaifu sehemu gani hasa siku ya leo? Maana ilikuwa ni piga ni kupige.
Amna, yani ndio hivyo tu Coast. Mimi napenda niwasifie Coast kuliko mapungufu yetu. Napenda niwasifie Coast kuliko mapungufu yetu. Leo mwalimu alijaribu kucheza na mabeki watatu. Sio mara ya kwanza amewahi kufanya hivi. Na tulifanikiwa. Leo pia amechezesha mfumo huu wa mabeki watatu. Nafikiri ndio hilo tatizo ambalo labda wameweza kutushambulia sana Coastal Union.
Nani amekuwa bora hasa siku ya leo kwa upande wa Coastal Union? Kwa upande wako wewe?
Upande wa Coast, Sopu na yule Victor. Wale jamaa wanajua sana mpira. Jamaa wako vizuri sana, ni jamaa wanajua mpira sana. Yule Victor na huyo Sopu. Jamaa wamecheza vizuri kweli kweli. Lakini kwa upande wa Yanga, Elite Makambo pia amepambana sana leo. Amecheza mpira ambao tokea atoke Oloya amekuja Yanga hajawahi kucheza mpira kama alivyocheza leo.
Shukrani sana.
Poa poa.
Huu ndo ukubwa. Ukisikia timu kubwa Afrika na ukubwa wake ndo tumekuja kudhihirisha leo. Yaani saluti kwa kocha Nasri Dabi, saluti kwa benchi la ufundi, saluti kwa viongozi wote. Mimi nilitaka kushangaa. Unajua bosi leo GSM walikuwepo pale. Tunafungwaje? Mwenye hela alogwi.
Mwenye una maana gani?
Mwenye hela alogwi hata siku moja. Bosi yuko pale juu. Tunao wachezaji wanalipwa mamilioni ya fedha. Tunao wachezaji ambao wamejidhatiti. Unakuja kutufunga na Coast. Mimi nilimwambia Juma Mgunda, wewe umezoea kuvaa msuri. Tulia kwanza, shughuli sisi tuifanye. Watoto wanashangilia, wanarudi wanashangilia, nikamwambia bado dakika kadhaa tu tunaenda kuibua. Ndio hii kitu ambacho tumeenda kuonyesha. Yanga ni kubwa, ni pana, sio kwa kitoto tu ambayo unaweza kuzania haraka haraka. Lakini Yanga mwaka huu imefanya kitu kizuri na mwaka kesho itakuwa mwendelezo. Sasa ngao ya hisani tunaenda kukutana na wale watoto hapa pembeni yatima ambao wanalelewa na fedha za Bwana Mo za mkopo zile. Tunaenda kuwadhihirishia. Kujenga uwanja sio kujua mpira. Tunaenda kuwadhihirishia. Tena ngao ya hisani tutachukua mikononi mwao na tutaendelea kuchukua mpaka 2030.
Bwana White, leo mmecheza mchezo licha kuwa mabingwa, lakini kitu ambacho kutarajiwa magoli matatu leo langoni mwenu.
Naam.
Hamkuwahi kushuhudia jambo hili.
Mpira una matokeo ya aina hii ambayo kwanza niwapongeze, nimpongeze benchi la ufundi la Coast, nimpongeze pia Juma Mgunda, pamoja hivyo ni utani amekuwa nani, lakini kitu ambacho leo ameonyesha kaleta ladha, ile ladha ya fainali. Fainali zinatakiwa zichezwe kama hivi. Tunayo muda mrefu kwamba kwa kikana tunafanya kitu kama hiki, unaona tumeisubiria fainali ambayo tulikuwa tunadhania tutaenda tu kimtelemko, lakini leo tumekuja kudhihirishia bato tu bato, yani tunafunga anarudisha, anafunga tunarudisha. Leo ndo tumeenda kudhihirishia kwamba Yanga alipana namna gani. Niwapongeze tu benchi la ufundi la Coast na timu yao wengine, ijapokuwa walikuwa wanatumia hii kitu inaitwa hii hapa. Walitumia sana maana ikawa hivyo, lakini pamoja na hilo tumewini vizuri.
Mdaka mishale leo katoboka hati trick leo.
Ni kweli katoboka trick, lakini kitu ambacho kimeenda kufanyika ni kitu ambacho kinaweza kutokea kwenye mchezo. Niwapongeze, ndio maana nikwambia niwapongeze hata wachezaji wamecheza vizuri. Magoli yaliyofungwa sio ya ovyo ovyo, lakini magoli ambayo mengi sana ambayo tulikuwa tunadhania kwamba sisi ndio tutashinda magoli mengi, lakini kitu ambacho ameenda kuonyesha ni kizuri. Niwapongeze pia kwa hali ya hiyo. Ndio.
Kwa namna ambavyo umeutazama mchezo hii leo, mnakwenda kwenye michuano ya kimataifa, inawezekana miongoni mwa changamoto ambazo zinaendelea kuwapa ladha ya kule ambako mnaelekea, ikawa hii ikawa sehemu ya kushuhudia kile ambacho mnakwenda kukutana nacho. Mmejiandaje?
Kwanza nimshukuru Mungu, tuna kocha anaitwa Profesa. Ukitafsiri profesa ni mtu mwenye akili ya ziada. Amezaliwa na akili yake, amezaliwa amesogea na akili yake, na pia ana uwezo mwingine binafsi. Sina mashaka na Profesa Nabi. Ameshaona kikosi. Ndio maana leo kaonyesha maajabu makubwa sana. Kamtoa Bakari Nondo Mwamnyeto, kamuingiza Dennis Nkane. Tukasema toba walai, tumeenda kufa. Lakini kitu ambacho kimeenda kufanyika, fundi fundi tu siku hizi, msomi msomi tu. Lakini wale wengine kishingo na wengine wasingefanya kazi kama hii. Niwadhihirishie tu mashabiki wa Yanga na pia wanachama wa Yanga, hiki kikosi chetu hiki, kama hatujafika nusu fainali klabu bingwa, basi tunarudi na kombe. Tuna uwezo mkubwa na tuna mipango mikubwa, tunayo fedha ya kutosha. GSM tumemwachia kama timu yote. Hatutaki sisi kelele, hatutaki kitu chochote. Tunataka GSM ifanye kazi. GSM ndio itaenda kufanya kazi kwa dhihiri kama hii, kwamba tutaenda kudhihirishia kwamba klabu bingwa ni lazima tufike kwenye ngazi ya juu. Fedha ndo kila kitu. Ali Ali na wengine na wengine, Mamelodi na nani wanazo fedha, na sisi tumetenga hela nyingi. Aziz Ki hajaletwa na 200, akina Mayele halipo kwa shilingi 200. Ndio maana wanafanya kazi. Ukubwa wa klabu ni ukubwa wa wachezaji. Ndio maana tunaenda kudhihirishia juu, ni lazima turudi na kombe.
Bana, shukrani.
Asante sana.